Jaribu kuzuia usiweze kusonga mbele hata na kumtumikia Bwana. Mpendwa, hayo mambo yakawa kama mavumbi. Mimi nataka nikwambie, Roho Mtakatifu yuko hapa na anasema hivi, majira ndiyo haya na mkutano ndiyo huu ambaye ameandaa wiki hii, mavumbi yaweze kuondoka, uweze kuyatingiza, mavumbi yaondoke. Blessed be the name of Jesus. It is time you brush off the dust na uweze kusonga mbele, uweze kumtumikia Bwana na Yesu Kristo aweze kutukuzwa. Blessed be the name of Jesus. Wapendwa, maandiko yanasema watu hawa ambayo tunasoma hapa, watu wa Israeli, watu wa Jerusalemu walipitia mambo mazito. Adui alikuja, adui akawakalia, hata kujaribu kuinua kichwa ilikuwa ni ngumu kwa sababu yale mambo ambayo iliwapata katika maisha yao. Ladies and gentlemen, nataka nikwambie watu waliona shida, watu walipitia mambo mazito. Sikia vile ambavyo ilifanyika. Adui aliwafanya, adui aliwafanya, aliwafanya namna gani? Maandiko yanasema hapa, adui aliwafanya hivi. Adui alikuja akawaambia, lie down, terrible, baya kabisa, lie down that we may walk over you. Lie down. Adui alikuja akawaambia namna gani? Lie down, lala chini, nitembee juu yako. Nimekataa kufanywa barabara ya adui. Nimekataa, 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 nimekataa. Inua mikono hiyo na ukasirike na uanze kumwambia Mungu, nimekataa. I declare in the spiritual realm, I refuse. Nimekataa kuwa barabara, barabara ya kukanyangwa na adui. Nimekataa kulalishwa, kulalishwa chini na kunyamazishwa, kulalishwa na kunyamazishwa. Hiyo nimekataa. My sister, lazima ukatae. On behalf of your family, on behalf of your children, on behalf of your grandchildren, we have to rise up on behalf of your ministry in the name of Jesus, and of your career and of your business in the name of Jesus. You have to rise up. You have to resist in the name of Jesus. I refuse. Nimekataa, nimekataa. Sister, lazima you declare in the spiritual realm. Nena maneno yako yanaenda kwa ulimwengu wa rohoni. Maneno yako yanaenda kwa ulimwengu wa rohoni, ya kwamba nimekataa kuwekwa chini, kuwa barabara ya kukanyagwa na adui. Hiyo nimekataa. Adui hawezi pitia kwa mgongo wangu, kwa nyumba yangu. Hiyo nimekataa. Milango yote lazima ifungwe katika jina la Yesu. Nimekataa. Adui hawezi kanyanga kipawa changu, kipawa changu. Hiyo nimekataa. Kipawa ulipewa na Mungu, maono ulipewa na Mungu, ndoto ulipewa na Mungu. Zile ndoto uko nazo ni Mungu aliweka ndani yako, usikubali zikanyangwe. Hapana, ndoto zako adui asipitie, asipitie ndoto zako, asizikanyange. Adui hajaruhusiwa, hapana, atembelee juu ya ndoto zako, hapana. Tumekataa, tumekataa, tumekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Adui haruhusiwi, haruhusiwi, haruhusiwi katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, adui hata kufanya uwe wa kukanyangwa, atulalishwe chini. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. In the mighty name of Jesus. Nasema hiyo tumekataa. Nasema hiyo tumekataa. Ni Mungu anasema, sio mhubiri. Sikia. Sikia hii wapendwa, sikia beloved, beloved, wapendwa, sikia. Sio mhubiri anasema, ni Mungu anasema kile adui aliambia watu wa Mungu. Na ni watu wa Yerusalemu. Watu wa Yerusalemu waliambiwa aje? Adui alikuja kwa fujo, akawakalia, akawakalia, akawatesa. Na katikati ya mateso ile adui alileta, aliwaambia hivi, laleni chini.
Hamwezi kuinuka. Maisha ya kuinamishwa, maisha ya kuaibishwa, maisha ya kuaibishwa, hiyo tumekataa. Inua mikono yako, kataa hiyo, kataa. Huu ni mkutano wa transformation, huu ni mkutano wa mabadiliko. It begins here in the name of Jesus. You have to rise up in the name of Jesus, in your heart, in your spirit, you resist in the name of Jesus. Listen. Hatuja kuja hapa, hatukuja hapa, hapana. Umeletwa hapa na Roho Mtakatifu ili aweze kukuzungumzia ya kwamba majira ya adui imekwisha, wakati wake wa kukalia umekwisha, katika jina la Yesu. Blessed be the name of Jesus. Adui alikuja akawaambia ati laleni, alafu adui akanyage juu yao walale. Kwani hao watu aliwafanya, aliwaambia ati walale chini. Tumekataa ndoto zako kulalishwa chini. Tumekataa familia yako ilalishwe chini. Tumekataa ndoto zako na maono na kipawa chako kilalishwe chini, alafu adui akanyangie. Hiyo tumekataa, because there is a God in heaven. There is a God in heaven. There is a God in heaven, and he is the lifter of men. God Almighty is the lifter of men. He is the lifter of men. And nobody has the final word. Nobody has the final word. Even the devil, even the devil, even the devil, he does not have the final word. The final word is with Jesus the Christ, who died and buried and rose again on the third day. Jesus Christ is Lord. Rapasaka taramayanda, rakakatarakasata, rapatamakasa, rakataraba shakata, rebota makaseta riba, shanderere babota maka, rekatapakasata rabayanda. May God arise and the enemies be scattered. May the Lord arise. May the Lord arise. May the Lord arise. May the Lord arise and the enemies be scattered in the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Shandarabasaka tarabayanda. Nimekataa. Familia yako haitafanywa barabara ya adui. Watoto wako hatafanywa barabara ya adui. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Oh yeah, your tomorrow will be brighter than today. There is a brighter tomorrow for you. There is a brighter tomorrow for your children. There is a brighter tomorrow in the mighty name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Shandarabasakataraba. Shanamarabakasakataraba. Shandararababayanda. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. You are here on divine arrangement. You are here on divine appointment. You are here because God has planned it for you to be here and receive this word of God that is going to transform your life in the mighty name of Jesus. Oh yeah. Oh yeah. Bible inasema waliambiwa, laleni chini tutembee juu yenu. Laleni chini. Watu wa Jerusalem waliambiwa na adui alipoingia huko kuwateka mateka, alisema laleni chini tutembee juu yenu. That is humiliation. Your familia yako imewekwa chini kwa mavumbi siku ngapi? Wakati umefika wewe umeokoka, you have to rise up na uweze kuamua katika maombi ya kwamba lazima mambo ibadilike, because there is a God in heaven. Because there is a God in heaven. There is a God in heaven ambaye anabadilisha maisha ya watu. And God is so mighty, my brethren, and he despises no one. Mungu ni mkuu sana, lakini hadharau mtu yeyote. There is a God in heaven who is able to lift your life. Kabisa. Mahali wazazi wako hawakukufikisha, neema ya Bwana itakupeleka, itakufikisha, itakufikisha. Alafu Kuokoka, tulipookoka, nataka nikwambie, tuliingia katika relationship pamoja na Mungu wa mbinguni. We are God's children. Na Wagalatia inatuambia kama nyinyi ni wa Yesu, mmefanyika watoto wa Abrahamu, na sasa nyinyi ni warithi kulingana na agano. Baraka zote za Ibrahimu zote ni zenu, kwa sababu muko ndani ya Yesu. Nimekataa kuwekwa chini, nimekataa kukanyagiwa, nimekataa kukanyagiwa, nimekataa kukanyagiwa. My sister, kataa kukanyagiwa in the mighty name of Jesus. Wakati umefika ukatae, wewe umeokoka, na wakati una access, una access. Maandiko nasema tukaribie, kitabu cha Waibrania 4, tukaribie kiti cha neema ili tuweze kupokea neema na rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji ndiyo haya, tumekataa kukanyagiwa chini. Unaingia mbele za Bwana na unamlilia na unamuita, na atabadilisha mambo yote. There is a God in heaven and he is the lifter of men. Anajua kuinua watu. Zaburi inatuambia namna hii ya kwamba some trust in chariots, others they trust in horses, but we trust in the name of the Lord. The Bible says those who trust in chariots, they have crumbled and they have fallen, but we are firmly established, the Bible says. Blessed be the name of Jesus. Kwa hivyo lazima uamue ya kwamba nimekataa, nimekataa kukanyagiwa chini. Hawa watu waliwekwa chini, hawa watu walikanyagiwa chini. Maandiko inasema hivi, waliambiwa laleni chini tukanyange juu yenu. The Bible says, na Mungu anasema hapa, na mkaweka miili yenu kule chini na mkawa and as the street for those who walk over. Ati walifanywa kama walilalishwa chini ili wadui waweze kukanyanga, kama vile watu wanatembea katika barabara. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. Nasema hiyo tumekataa. Watoto wetu hawatakanyagiwa chini. Vijana wetu hawatakanyagiwa chini, kwa sababu kuna Mungu mbinguni anainua vijana, kuna Mungu mbinguni anainua wazee, kuna Mungu mbinguni anainua wamama. There is a God in heaven. Nasikia maandiko inasema ya kwamba I am the Lord, I change not. Malachi 3 mstari wa 6, I am the Lord, I change not. Oh yeah, Hebrews 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. He changes not. Alafu jambo lingine la kufurahisha sana ni kwamba yule Mungu ambaye tunamwamini yeye is a covenant keeping God. A covenant keeping God. A merciful God. A faithful God. Hivyo ndivyo Deuteronomy inatuambia. Kumbukumbu la Torati ndivyo inatuambia. He is a covenant keeping God. Anaweka agano lake kwa vizazi elfu, 1000. He never changes. It is time you rise up, my brother. Rise up, my sister, and shake off the dust. Tingiza mavumbi yaweze kuondoka. Ni wakati wa kukataa kila aina ya mavumbi. Blessed be the name of Jesus. Bible inasema ya kwamba inuka e binti Zayuni. Alafu anasema ondoa, ondoa hizo zinaitwa nyororo ambazo umewekwa katika shingo lako. Wakati umefika, hizo nira ambazo ziko katika moyo, katika shingo, lazima tuamue kuzikata katika jina la Yesu. Itachukua mtu ambaye ameamua ya kwamba nitamtafuta Bwana mpaka Mungu anitembelee, mpaka Mungu abadilishe mambo yote katika jina la Yesu. Nitamuandama, nitamtafuta mpaka Mungu anitembelee. Blessed be the name of Jesus.
Kataa kunyamazishwa. Kataa kunyamazishwa na adui. Kataa, kataa, nasema kataa, nasema kataa. Ukatae, ukatae, ukatae kunyamazishwa. Blessed be the name of Jesus. Kataa, kataa, kataa kuwekwa chini na historia. Mahali ambapo ulilelewa, hiyo ni historia. Hauwezi badilisha mahali ulitoka, lakini unaweza badilisha leo na inaweza badilisha kesho yako. You can change your tomorrow. You can change your tomorrow. You can change your tomorrow. Unaweza badilisha kesho yako katika jina la Yesu Kristo. Kesho yako itakuwa na mabadiliko. Jana imekwisha, sasa kesho uko naye. Mungu ameweka kesho mbele yako. There is a brighter tomorrow. There is a brighter tomorrow because there is a God in heaven. Blessed be the name of Jesus. My sisters and my brothers, wakati umefika wewe uamue ya kwamba mimi sitakubali kunyamazishwa. Nimekataa, nimekataa. Sikia, ni mavumbi ya aina gani ambayo tunaongea? Mengine ya hiyo mavumbi ambayo tunaongea usiku wa leo, zingine zinaitwa negative beliefs. Mavumbi ya negative beliefs, kuamini vitu ambazo ni za kinyume, ambazo haziwezi kukusaidia, ambazo ni vitu za kukuweka chini, negative beliefs. Kama hawa watu ambao wanaitwa Wafarisayo walikuwa wameamini na wakajikausha na wakasema, wakati walipokuwa wanainukia Yesu, wanasema hebu tazameni ya kwamba Galili hakuwezi tokea nabii. Huo ulikuwa ni kuamini uongo, negative belief ambayo waliamini, kwa sababu wanasema hakuwezi toka nabii, lakini Jona son of Amittai alikuwa ametoka Galili na alikuwa nabii. Hawa walikuwa na imani mbaya za kuweka watu chini. Uliambiwa nini katika maisha yako ambayo imekuweka chini mpaka siku ya leo? You have to rise up kutoka kwa hayo mavumbi ya hizo negative beliefs. Umejiambia nini wewe? Kila watu wanasema, wanaweza sema kwa sababu wana mamlaka ya kusema, lakini sikia, baada ya watu kusema kile wamesema, kile unasema ndicho kinajalisha sana, na hicho ndicho kitaleta mabadiliko katika maisha yako. Hallelujah. What you say after hearing what people say, that is what is going to bring transformation in your life. Watu walikwambia nini kwa sababu ya kile mlipitia katika familia yenu? Wengine walisema shida tumezizoea. Hapana zoea shida, tafuta njia ya kutoka katika shida. Hapana zoea. Huo ni wimbo watu walizoea, ati shida ya aina hii mimi nimezoea. Hapana zoea, tafuta njia ya kuchomoka katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of Jesus. Ati nilizaliwa kwa umaskini na nimezoea. Hapana, ulizaliwa ndio kwa umaskini, kwa sababu hakuna mtu anaweza chagua mahali alizaliwa, lakini mahali unaelekea katika maisha yako wewe you have to decide. Lazima uwe na msimamo mpya. Nilizaliwa kwa umaskini, lakini sitaishi kwa umaskini. Watoto wangu hawataishi kwa umaskini, wajukuu hawatakuwa katika umaskini. Lazima mambo itabadilika katika jina la Yesu. Zinaitagwa shake off the dust of negative belief. Lazima utingize ziweze kuondoka hizo negative belief. Sikia, lazima kuwe kuna mtu ameamua. Wewe mwenyewe kama mtu ambaye ameokoka kwenu, na kama wewe baba, kama wewe mama, lazima usimame. Kama ni wewe kijana, simama on behalf of your family na useme mimi nimeokoka na mabadiliko itaanza na mimi. Lazima nitatafuta Mungu, familia yetu Mungu ataitembelea katika jina la Yesu. I am a change maker. Nitaleta mabadiliko, nitasababisha mabadiliko katika familia yetu. Blessed be the name of Jesus. Kataa. Kuna imani zingine hizo tunaita negative beliefs. Miaka na miaka na miaka Watu walikuwa wameamini namna hii ya kwamba ni vigumu mwanadamu aweze kukimbia maili moja kwa dakika 4, na hiyo ikasambazwa na hiyo ikaenda miaka kwa miaka kwa miaka, na watu waliamini ya kwamba a human being cannot withstand such a pressure. Mwili wa mtu hauwezi withstand ati mtu akimbie maili moja kwa dakika 4, haiwezekani na haijawezekana. Lakini sikia hiyo misemo na hizo imani mbaya, hiyo tunaita negative belief. Mwanaume mmoja akajitokeza akasema, na alikuwa student wa medicine, medical student, akaamua akasema, mimi nitavunja hiyo, nitaweka hiyo rekodi, nitavunja hiyo barrier, that barrier, hicho kizuizi watu wamekuwa wakisema haiwezekani. Akajikakamua kukimbia katika mashindano ya mbio, akajikaza. Nataka nikwambie, alitokea akakimbia, watu wakafungua vinywa, watu wakashangaa. Akakimbia maili moja na dakika 4, akawa mwanaume wa kwanza, binadamu wa kwanza katika historia kukimbia maili moja kwa dakika 4. Jina lake anaitwa Roger Bannister. Alikimbia miaka iliyopita, alikimbia na akaweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu alikataa hizo imani mbaya watu walikuwa nazo ya kwamba mtu hawezi kimbia maili moja kwa dakika 4. Baada yake kuweka hiyo rekodi na watu wakaona inawezekana, watu wakajitokeza kukimbia. Je, unajua baadaye watu walikuja kukimbia na wakafika hiyo rekodi watu 215, 215 people wakafikia hiyo rekodi. Kwa nini? Alikataa hizo negative beliefs. Rise up my brother, shake off the dust of negative beliefs in the name of Jesus. There is a brighter tomorrow. Unaweza fika mahali watu wenu hawakufika, mahali baba yako hakufika, mahali babu yako hakufika, mahali walizuiliwa. You are going to break that barrier in the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Mahali wa uncle hakufika, wewe utafika katika jina la Yesu. Mahali wa auntie, your grandmother hakufika, wewe kwa sababu umeokoka, wewe utafikishwa na neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of Jesus. Kataa, kataa kila watu wanaamini hakiwezekani. Amini Mungu anaweza kukuwezesha in the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Kataa hizo imani mbaya. Mzee mmoja, nilianza kuhubiri Nakuru nikiwa kijana mdogo, a teenager. So akanikuta, akaniambia, kwa sababu alikuwa anaendaga ng'ambo, akazungumza. Unajua kuna watu wengine wameokoka lakini hawajui, wengine hawajui kuongea vizuri. Akaongea vibaya na akasema, proudly hivi tu kwa kujisikia na mambo mengi mabaya. Akazungumza, alafu akasema, mimi na brother mwingine hakuna mahali taenda, tutakuwa tu Nakuru hapo hapo. Nikaangalia huyo ndugu because I believe ya kwamba ni wakati wa kupigana na hizo negative beliefs. Hata maneno kama imenenwa na nani, simama na uikanushe katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of Jesus. Nataka kusema hivyo nikutie moyo, it is possible and you can do it. Nikaambia huyo brother, huyo mzee ni muongo, hata kama ni kiongozi wa kanisa. We don't take that, we don't believe that, we believe in Jesus Christ ambaye amesema atatupeleka mbali. Na mimi nimejisomea Biblia na inasema hivi, ask of me and I'm going to give you the nations for your inheritance and the uttermost parts of the earth for your possession. Hiyo ni Zaburi 2 mstari wa 8. Ndivyo Biblia inasema.
Psalms 2 and verses 8. Ask of me and I'm going to give you the nations for your inheritance and the uttermost parts of the earth for your possession. Iko hapa, hiyo nimewaambia. Zaburi 2 mstari wa 8. Kila mmoja soma 1 2 3.
Ask of me.
Soma kwa nguvu 1 2 3.
Ask of me.
Soma kwa imani na kwa uhakika 1 2 3.
Ask of me, and I will give you nations for your inheritance, and the ends of the earth for your possession.
Tuendelee. Aha. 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 Nani alisema umekorogewa Nairobi? Nani amesema umekorogewa hapa Nairobi? Nani alikuambia umekorogewa hapa Nairobi? Nani alisema hauwezi enda mahali? Unaweza kwenda China na ufanye biashara. Unaweza kwenda Turkey ufanye biashara. Unaweza kwenda mwisho ya dunia na uajiriwe ama uajiri wengine. Unaweza kupanuka katika ministry, uende katika dunia na ufikie watu. Ask of me and I'm going to give you the nations for your inheritance and the uttermost parts of the earth for your possessions. Blessed be the name of Jesus. Sasa nikaambia huyo ndugu, huyo mzee ni wa uongo. Nikasema tutakuwa frequent customers hapa Jomo Kenyatta Airport tukienda katika mataifa ya ulimwengu. Na kwa kifupi, zile ndege ambazo nimepanda tukiwa na mke wangu, tumepanda ndege 230 tukienda duniani yote kuhubiri habari njema, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Katika sikia, tulikuwa tunahesabu continents za dunia, continents. Tumeenda, tumebakisha moja peke yake, continent. America tumeenda mwisho, East Coast mpaka Midwest mpaka Pacific, from Atlantic to Pacific. Tumehubiri yote, tumehubiri yote, East Coast to West Coast, kutoka Boston mpaka California, mpaka Seattle, mpaka wapi, all over dunia yote. Tumehubiria Wahindi, tumehubiria wa Russia, tumehubiria Armenia, tumehubiria watu wa kila aina. Wale watu waliambiwa hakuna mahali tunaenda. Oh no, oh no, there is a God in heaven. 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 Oh yeah. Oh yeah. And we are still continuing. We are still continuing. Tunaenda. Oh yeah. Hakuna mtu asikwambie ati huendi mahali. Shake off that dust in the name of Jesus. Oh yeah. Tumeenda from Indian Ocean to Mediterranean to Red Sea and to Mississippi and to Missouri rivers. Tumeenda all over hizo bahari zote, tumekanyaga na miguu kutoka Indian Ocean, Pacific, Atlantic, tumeguza hiyo maji na miguu. Kuna mtu asituambie kitu. There is a God in heaven, the lifter of men. Blessed be the name of Jesus. Mtu asikwambie hakuna mahali unaenda. Wachana na hiyo, ni maneno yao. Kuna mambo Mungu amepanga. Jeremiah 29, hiyo ni sehemu sawa portion. Inasema, I know the plans I have for you, to give you, to prosper you, and to give you a future and hope. Sasa tukitaka kwenda hata Amerika ni kupiga simu hata saa hii na unangojewa airport ng'ambo ile ingine. Achana hiyo maneno ya mzee vile alisema. Hiyo maneno yake ni bure. Mungu alicancel. The Bible says ya kwamba maneno yote yamenenwa kinyume chako utaisilence. Simejua hiyo? Simesemaga no weapon fashioned against me that will be able to prosper. Hapana, fikishaga hapo, teremka hapo chini. Inasema na kila ulimi ambayo unakuinukia utaunyamazisha. Usifikishage tu hapo ati no weapon. Hapana, teremka hapo chini pia.
Inasema na kila ulimi ambayo unakuinukia utaunyamazisha. We belong to Jesus Christ. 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 Blessed be the name of Jesus. Ati Adi anasema tirara chini, ati nikukanyange. Hiyo tumekataa. Hata kama ulikuwa umekanyangwa, hiyo tumesema mavumbi yaondoke katika jina la Yesu. Wewe utapata mwanzo mpya katika maisha yako na watoto wako pia. Yale umepitia watoto wako hawatapitia katika jina la Yesu. Ile shida umepitia watoto wako hawatapitia. Ile ulidhihakiwa watoto wako hawatadhihakiwa. You are not going to be mocked. They are not going to be mocked in the name of Jesus. Kataa. Ondoa tena hii mavumbi ya kusema ati watu watanichekelea. Watu walianza kucheka ulipozaliwa, watu walicheka. Ulipopitia kile ulipitia walicheka, walinena. Watanena hata wakati utakufa na hausikii, bado watanena. Kwa hivyo watu wale wananena wanene, wewe enda zako, wewe tumikia Bwana, wewe songa mbele na huduma, wewe penda Yesu, kaa kwa utakatifu, tembea na Bwana. Blessed be the name of Jesus. Shake off. Tingiza hayo mavumbi yaondoke. Shake it off in the name of Jesus. Ati watu watanichekelea, wachana nao katika jina la Yesu. Wengine sasa nao wanasema ya kwamba ati lazima akae mahali amejikunja kwa sababu hapa ndipo nimezoea. Mapendwa, usikae mahali kwa sababu umezoea. Kama umeinuliwa, ondoka mahali hapo. Break that in the name of Jesus. Break that barrier in the name of Jesus. Break it in Jesus' name. Amen. Yeah. Hapana weka mikebe ya makasuku kwa nyumba ati kwa sababu mafuta ililetewa na shangazi. Alafu naweka makasuku empty kwa nyumba zimejaa. Ondoa hizo, tupa nje. Hata nguo kama imezeeka, hapana weka hapo kwa sababu ilikuwa ni nguo sawa na anko ama anti. Tupa in the name of Jesus. Panuka katika jina la Bwana. Kama kitu kimemaliza kazi yake, tupa, wacha iondoke. Tupa, wacha iondoke. Kama imemaliza kazi yake, wacha iondoke. Watu wengine wamebarikiwa, dokta, watu wamebarikiwa, na unakuta mtu anasema ati kale kanyumba ka municipal hako ndiko nitazidi kukaa, ati kwa sababu ni kabei rahisi. Hapana, kama Mungu amekuinua, ondoka, wacha hiyo nyumba nyuma. Wacha watu wa level hiyo wakae, enda kwa level yako, endelea kupanda kwa baraka za Bwana in the mighty name of Jesus. Ati hii nyumba nilisaidiwa kupata hii kanyumba na mjomba wangu alipokuwa anafanya kazi juu wapi. Wachana na hiyo, umebarikiwa na Bwana, wachana na hiyo nyumba sasa. Enda mahali baraka yako iko, enda mahali Mungu amekubarikia. Level yako ya baraka kalia hapo na utumikie Bwana hapo. Na usiwe na apologies wakati umebarikiwa. Hata mkiniona sijui, hapana. Kama umebarikiwa, umebarikiwa. Kama umebarikiwa na gari, hapana kuacha huko nyuma ukija kanisa. Kuja naye hapa. Wacha mitokaa ipangwe laini kutoka kule iteremke, tutafute askari wa kuzilinda katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of Jesus. Oh yeah. Kataa hii mambo ya kuwa confined somewhere for all the years. Na Mungu amekubariki ati kwa sababu watu watanena nini? Ati siwezi vaa hii nguo, unajiambia kwa sababu watu wataniona na hii nguo mpya, watu watasemaje? Ni Yesu alikupatia kwa utukufu wa jina lake. Shake off that dust. Kuja kanisa ukiwa umeng'aa vile Mungu amekubariki. Hawezi kuwa ukivaa ati kwa sababu unaenda jamaa ama unaenda kukutana na shangazi ama mjomba, kutembea na kwa marafiki, alafu kija kanisa ati unaogopa watu watasemaje. Hapana, vaa hiyo, Mungu amekubariki. Kataa mavumbi ya kutupiwa na wengine. Na ukiinuliwa pia, sadaka yako isiwe ile ile ulikuwa unatoaga wakati ulikuwa chini. Hata sadaka yako inuke wakati umeinuliwa. Hata sadaka yako nyumba ya Bwana wacha inuke katika jina la, na usiogope watu watasema nini. Hapana, hapana. Wacha kusema ati watu ni watu, ati watu sitaki kujionyesha, watu wakiona nikitoa watasemaje? Hapana. Kama Mungu amekuwezesha kusimamia project ya nyumba hii yote, simamisha peke yako, wacha wengine wafanye mambo mengine katika jina la Yesu. Oh yeah. Kama Mungu amekubariki, don't be shy, usione aibu, usijikunje. Refuse to be confined kwa hizo mavumbi hapo chini. Kataa, shake them off in the name of Jesus. Ndio mkutano huu tumeitwa hapa na Roho Mtakatifu aweze kututransform katika mioyo yetu na mawazo yetu, tuweze kusonga mahali Mungu ametuandalia. Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Kama Mungu amekubariki, inua ndugu, inua dada, bariki mtu. Usiangalie ati watu watasemaje. Hapana, wachana hawa. Inua huyo ndugu, bariki yeye na pesa, bariki yeye na kile Mungu amekupatia. Kama una mlango wa kazi, saidia yeye kumfungulia huo mlango apate kazi, maisha yake inuke katika jina la Yesu. Kataa hizo mavumbi, kataa hizo mavumbi. Kama umejua njia ya kwenda China kununua vitu, shika dada mwingine hapa, shika ndugu mwingine hapa ambaye ni wa biashara, muonyeshe kuwa connection ya huyo brother, na Mungu atatukuzwa siku zote. Refuse to be confined. Shake off the dust. Tingiza mavumbi yaondoke in the mighty name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Alafu sasa mavumbi mengine ni ile tunasema ya past failure. Mavumbi ya ulijaribu kitu ukashindwa, hizo past failures. Pengine ulipata mtoto ukiwa mwanafunzi wa form 2. Sasa umekaa hapo, miaka imesonga, we ni mama, unasemaga isipokuwa nilipata mtoto nikiwa form 2. Hapana, funga hiyo milango ya form 2. Sasa we ni mama, pata maisha mapya katika jina la Yesu. Pata mawazo mapya, pata mwelekeo mpya, angalia mbele, angalia mbele. Blessed be the name of Jesus. Mungu alikusamehe na wewe jisamehe, alafu usonge mbele. Mungu alikusamehe na wewe jisamehe, sasa songa mbele. Hizo past failures wachana nazo, hizo hakuna mahali zinakupeleka. Hiyo inaitwa past, ilipita. Hauwezi kurudi miaka hiyo urudishe, ilienda. So what are you supposed to do? Niwaambie Bwana ulinisamehe, sasa nitasonga mbele na mimi nitajisamehe, niwe na mwanzo mpya. Blessed be the name of Jesus. Yeah, hiyo past, hiyo mavumbi ya past failure, shake it off in the name of Jesus. Alafu wapendwa, Mungu anatuambia it is time to rise up and you shake off that dust. Wewe ndio unajua ni vumbi gani imekuweka chini. Aidha ni misemo ya watu walisema hauwezi enda popote. Shake it off in the name of Jesus. Kuna mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa barabarani, ndivyo tumesoma. Na tulipoenda Israel, tulienda Jericho na mke wangu. Tulienda Jericho na tukaona hiyo town, mahali ambapo Bartimayo mwana wa Timayo aliposikia Yesu Kristo anapita, kipofu, watu wanampigia mafumbu akipita. Hakukuwa rami miaka hiyo, over 2000 years ago hakukuwa na rami. So ni kitu gani kilifanyika wapendwa? Bartimayo mwana wa Timayo alikaa pale barabarani, watu wanampigia mavumbi wakipita. Mzee ako hapo tu anaomba tu pesa, anaomba tu pesa, anaomba tu pesa.
Wapendwa, wengine wanafanya madharau, wengine wanampatia sijui. Bible inasema ya kwamba Bartimayo mwana wa Timayo akaambiwa na mtu ya kwamba Yesu Kristo anapita. Ni kitu gani alifanya? Bartimayo akaanza kuinua sauti yake. Alijua siwezi kaa kwa haya mavumbi, I must shake it off. Hata kama mimi ni kipofu, nitaita Yesu mpaka Yesu anisikie, maisha yangu ibadilike. So akafanyaje? Kadiri ya mafundisho yetu leo, he shook off the dust. Akatingiza mavumbi, akaita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Atisikiza, watu wakamnyamazisha, watu wakamkemea, watu wakamwambia nyamaza, usitusumbue hapa. Watu wakamkemea, lakini I like Bartimaeus, he shook off the dust, akatingiza mavumbi, akakataa kusikiza misemo ya watu, akaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Haleluya! Yesu anasikiaga kilio cha imani, sauti ya imani. Yesu anaisikia. Yesu anasimamia imani, anasimama mahali imani inaitana. Maandiko yanasema Yesu akasema, endeni mumuite, mwambie akuje. Bartimayo aliposikia ya kwamba ni Yesu anamuita, ile kabuti ilikuwa imejaa mavumbi. Aha, ile watu walikuwa wakipita wanampulizia. Bible inasema akatoa kabuti hiyo akatupa. Alijua siwezi rudi kwa hiyo hali, maisha yangu lazima ibadilike. Blessed be the name of Jesus. Akasimama mbele ya Yesu. Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Maandiko yanasema Bartimayo akasema, Bwana, nataka niweze kuona, nataka niweze kuona. Yesu akamwambia, pokea kuona kwako. Bible inasema Bartimayo akapona, akamfuata Yesu njia yote. Sasa sikia, pengine hujawahi kufikiria hii, lakini leo pata kuelewa. Hiyo ndio ilikuwa safari ya Yesu ya mwisho kutembea Jericho. Kutoka hapo alienda akaenda akaenda mpaka akaenda msalabani. Hakurudi Jericho mara tena. Kama Bartimayo angenyamazishwa na watu, angekaa akiwa kipofu miaka yote, lakini alitingiza hayo mavumbi ya maneno ya watu ya kumweka chini, na akamuita Yesu na akapokea muujiza wake. Blessed be the name of Jesus. Nimekataa kunyamazishwa. We are going to our destinies in Jesus name. Tunaenda katika hatima zetu, tunaenda mbele katika jina la Bwana. Refuse in the name of Jesus to be silenced. Mzee mmoja, ili tuweze kuomba. Mzee mmoja alikuwa na dume wake. Dume akaanguka kwa shimo. Alipoanguka kwa shimo, dume, mzee akaangalia kwa shimo, akaona dume yangu iko pale na imenyamaza, akafikiri imekufa. So akasema, kwa sababu siwezi kuitoa, nitaenda nichukue mchanga na wheelbarrow, nikuja nimwage kwa shimo niizike. So akaenda na wheelbarrow, akajaza mchanga, akakuja kwa shimo, akamwaga wheelbarrow. Mchanga ulipogonga ile dume, dume ikajitingiza. Mzee akaona dume haijakufa, kwa hivyo akaenda tena akabeba mchanga na wheelbarrow akamwaga, dume inajitingiza. Mzee akaona haya, akachukua ingine akaja akamwaga, dume ikajitingiza. Mzee akaendelea kumwaga, dume inajitingiza, mchanga unaenda chini na mavumbi na dume inakuja juu. Anaendelea kumwaga, mchanga unaenda chini na dume inakuja juu. Mwishowe Dume ikatingiza mavumbi ya mwisho na ikatokea juu, ikatokea juu ya shimo, ikatokea juu ya shimo, ikatokea juu ya shimo. Mavumbi ilikuwa izike hiyo dume, lakini dume ikakataa kuzikwa, ikajitingiza. Hata wewe, rise up and shake off the dust. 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 Walisema hauwezi, rise up and shake off the dust. Walikudhihaki, rise up, shake off the dust. Walikuchekelea, rise up and shake off the dust. Walisema hauendi mbali, rise up and shake off the dust. Walisema hautakuwa chochote, rise up and shake off the dust and believe in the Lord your God, and he is going to take you far. Mwamini Jehova Mungu wako atakupeleka mbali katika jina la Yesu. Blessed be the name of Jesus. Masaa hainiruhusu niwaambie, lakini vizuri kuambia student walikuwa wanasoma na my wife high school. Ananiambiaga yeye ndiye alikuwa mkia. Huyo dada, huyo msichana alikuwa anabebaga mkia, yani alikuwa last katika darasa, na watu walikuwa wanamchekelea. Amazing. Watu wanaweza wachekelea wewe, lakini hawana destiny ya maisha yako. Ilikuwa jambo la kushangaza tulipoenda Amerika wakakutana na my wife. Kumbe alicheza green card. Ule alikuwa anakuwaga mkia, alikuwaga mwisho. Mungu akamsaidia akapata green card na akashinda, na akachukuliwa kule, akapata ile visa ya kwenda huko na green card. Sasa yeye amefanya kazi Amerika, amepata pesa, ameinua jamii yake kwa sababu aliolewa na akainua hata familia yao. Yule ambaye alihesabiwa anapata hii, anakuwa wa mwisho, anakuwa mkia. Mungu alimpeleka katika taifa kubwa katika dunia. Your destiny is with God. Your destiny is with God. Blessed be the name of Jesus. Inua mikono yako, anza kuliitia jina la Bwana. Mwambie Mungu, nimekataa mavumbi, nimejitingiza. God is taking me far. Watoto wangu watafika mbali, ministry yangu, huduma yangu, maisha yangu itafika mbali katika jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, niko na favor ya Mungu. Nimekataa kuwekwa chini, nimekataa kugandamizwa, nimekataa mavumbi. Mavumbi tunayaondoa, mavumbi tunayatingiza katika jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Rabosata rakanata shanderiba raboza rekata rabakasha. Jesus, I give you praise. Jesus, I exalt you. Jesus, I magnify you. Jesus, I uplift you. Jesus, I honor you. In the mighty name of Jesus, I uplift your name. I exalt your name, Jesus. I magnify your name, Jesus. Thank you, Holy Father. Maisha ya watu wako unawainua, unawapeleka mbali, unawafungua njia, unafungua milango. Bwana, unatenda makubwa. Ninawabarikisha leo katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikawainue, ikawapeleke mbali. Leo tunatingiza mavumbi, leo tunakataa mavumbi ya maneno ya kinyume ya kuweka watu chini katika jina la Yesu. Kama Bartimayo, kama Bartimayo, kama Bartimayo, riboza robo sharama tora riba rakata kazaka rakata kazaliba shandereba narabota ribaba batora riba shandereba raba yanda ramana rako shete rekato rabo koza raboko tama kaza endeliana rakoshi riba paraba kaze reba baba baba shalara rababa rakana taraba. Jesus, you are lifting your people, you are taking your people far, their ministries, their lives, their families. You are opening doors for your glory in the mighty name of Jesus. Jesus.
Christ, I worship you. Jesus Christ, I praise you. Jesus Christ, I lift you. Riba soka riba, shanarama soka raba. In the mighty name of Jesus, there is power, power to lift, power, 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 wonder working power in the blood of Jesus. In the name of Jesus, there is a brighter tomorrow. In the mighty name of Jesus. Rikaraba shandaraba, maraba kasakata. In the mighty name of Jesus. Repararabababababashanda. In the name of Jesus, hautawekwa chini wewe, hautakanyagiwa chini. Wakati wa kukanyagiwa umekwisha. It's a new chapter, it's a new chapter, it's a new chapter, it's a new chapter. In the name of Jesus, ukurasa mpya katika mikutano hii ya Roho Mtakatifu, rekindling the fire of Pentecost, rekindling the fire of Pentecost in the name of Jesus. Na hiyo inasema tumekataa, when the fire is rekindled, we refuse in the name of Jesus. Tumekataa kuwekwa chini na adui, tumekataa kukanyagiwa chini katika jina la Bwana. Raposakata yenderere babo shandaraba marabakasakataraba shandararabababanda wikararaba. We are rising from the dust, we are shaking off the dust, we are shaking off the dust, we are shaking off the dust. Tunatingiza mavumbi, mavumbi ya kukata tamaa, mavumbi ya kujidharau, mavumbi, mavumbi, mavumbi ya kujiona duni. Hiyo tumekataa, tumeiangusha, tumejikung'uta in the name of Jesus. By the power of the Holy Spirit, I give you praise and glory. Jesus Lord, I worship you, I praise you, I magnify you. Blessed be your name, Jesus. Thank you, Holy Father. I lift your name, Jesus. I uplift you, mighty God. Blessed be your holy name. Sasa wapendwa, sasa wapendwa, sasa wapendwa, sikiza sasa, sikiza sasa, kabla hatujatoa sadaka, sikiza, sikiza. Mavumbi ya kukata tamaa, hiyo jikung'ute iondoke. Hakuna mambo ya kukata tamaa, no giving up. Hii mavumbi ya kujidharau, self despite, shake it off in the name of Jesus. Hii ya kujidharau na hii ingine inaitagwa ya self pity, ya kujihurumia, mimi nimesahaulika, siwezi enda popote, sipendwi. Shake it off in the name of Jesus. Kama hawakupendi, wapende wewe na usonge na Yesu katika jina la Bwana. Blessed be the name of Jesus. Shake it off. Mambo ni mengi ya kutuweka chini, but we have neno. Mungu ndiye aliambia Jerusalem, shake off the dust, you rise up. Kwa sababu mmekanyagiwa kwa muda mrefu Jerusalem, asema Bwana. Akawaambia, inukeni na mkatae kufanywa kuwa mahali pa kukanyagwa na adui. We refuse that in the name of Jesus. Hata kama kazi yako ulikuwa naye na ikakwisha, wewe haujakwisha. There is a God of a new beginning in the mighty name of Jesus. There is a God in heaven. I love you, my brethren. I love you. I love you. Ingia kwa mfuko wako tumtolee Bwana katika jina la Yesu. Tuingie kwa mifuko. Kabla sijapea Bishop, Reverend hii microphone hapa, daktari, in the name of Jesus. Tuweze kushukuru Bwana na mali yako. Shukuru Bwana. Unaingia tu kwa mfuko wako na unaingia na unatoa sadaka. Yeah. Toa sadaka yako in the name of Jesus. Thank you, Lord. Father, in the name of Jesus, nabarikisha sadaka ambazo watu wako wameshika na tunaleta mbele zako kama dhabihu. Naomba ukawabariki, naomba ukawainue. Mavumbi zote zile zilisema watu hawezi kuinuka hata kifedha, tunazitingiza leo, zimeondoka katika jina la Yesu. Watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa kifedha katika jina la Bwana. Neema na baraka zinakuwa juu ya maisha ya watu wako. I bless them today in the name of Jesus, to the glory and honor of your name. Bless your people, Father. Bless your people in Jesus' name. Amen. Amen. Alafu msiende kwa sababu Reverend anakuja.
Amen, amen, amen. I love you. May the Lord bless you. Karibu, karibu daktari, karibu Reverend. Amen. Yeah, tolea Bwana ni baraka kutoa. Kutoa kunainua. Thank you, Holy Father. Thank you. Thank you.
Yeah, let us lift up our hands and celebrate God for his word. Let us celebrate God for his word in Jesus' mighty name. And also let us appreciate the man of God and also the servants of God wakati wanaenda pale kwa ofisi kwa jina la Yesu. Tuweke mikono.